Amani ya kweli.
Yesu Kristo, kila kazi ya adui naiharibu kwa damu ya Yesu. Natamka kwa huru. Bwana amekuwa yamarikosekete rubabosaka matoribosika mashamas kurabashikete kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Wamekosa utii ya kulitii neno la Mungu, wakajikuta wamemsikiliza shetani.
Mtumishi wa Mungu Mrope ipo katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilienda nikamkuta pale nyumbani, akaambiwa rafiki yako amekuja. Akatoka chumbani, akatembea kidogo, akasimama, akapandisha suruali, alafu akahema kidogo, akatembea tena, akasimama, alafu akafika akanisalimia. Tulipokuwa tunaongea, kaka yake akawa anasema, unajua figo zinauzwa bwana. Figo zinauzwa. Unachukua teja tu unanunua figo. Nikajua wamefika hatua. Sasa wameambiwa figo hizo ziko hatua 4. Wamewaza kununua figo. Sasa tatizo figo zote sio moja. Zote. Sasa sitaki niongee sana, yeye mwenyewe mumuone, maana mlikuwa mnafikiri ni malaika wa Petro azungumze mwenyewe, maana ni mtu mzima. Pe maiki, pe maiki. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Huu ni muujiza umesimama hapa. Yaani huyu ni Lazaro. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnauona muujiza. Huyu ni Lazaro wa Betania.
Naomba familia yangu isogee hapa mbele. Familia yangu yote pamoja na binti yangu wa kazi Regina, wote.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
Yangu tu.
Zawadi
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Pokea
Pokea sifa hizi Bwana,
tena,
tena uzibariki Bwana,
uzijaze baraka
uzijaze baraka zako
pia na roho yangu.
pia na roho yangu. Haleluya. Hebu studio tuweke ule mwimbo kidogo, tumshukuru Mungu.
Maishani mwangu umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Makubwa
Sema sina cha kukurudishia
acha kukurudishia
kwa fadhili zako
kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
maishani mwangu. Najua yako mambo amefanya katika maisha yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Sema sina cha
sina cha kukurudishia Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
kwa fadhili maishani mwangu umefanya
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema Bwana. Kwa sauti zote wote tumwambie Bwana, sina cha kukurudishia.
wewe ni mwema, sina cha kukurudishia Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
Umefanya yali makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Tena sema sina cha kukurudishia.
sina cha kukurudishia Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
Bwana umefanya,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
wewe ni mwema. Mara nyingine tena, sina cha kukurudishia.
Inatosha. Haleluya. Kwa kweli sina cha kumrudishia Bwana, kwa kuwa amefanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. Fadhili zake na wema wake ni mwingi. Sina cha kumrudishia zaidi ya kumwambia wewe Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema si kwangu tu, hata na kwako. Haleluya. Hata na kwako Bwana ni mwema. Hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, elewa hivyo kwamba Bwana ni mwema. Haleluya, watu wa Mungu. Nimekuta somo inaendelea shule ya Jumapili, namna ya kuvuka katika jaribu bila kuharibu mahusiano au bila kutenda dhambi. Nimependa zile hatua kama mbili. Moja imesema, ile moja inasema usijaribu kuharibu uhusiano wako na Yesu. Bwana asifiwe. Unapopita kwenye changamoto, yani silaha yako kubwa ni kuendeleza ule uhusiano na Yesu, kwa sababu yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Ukiharibu uhusiano na Yesu upo kwenye hatari, lakini kama utaendelea kumng'ang'ania Yesu, yeye ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni lazima atafanya mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimependa huu mwimbo wa pili wa wanakwaya, anasema kwa Yesu, ukiwa na Yesu ni salama. Kweli ukiwa kwa Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hakuna changamoto, changamoto zipo, lakini wewe endelea kuimarisha uhusiano wako na Yesu, uwe na uhakika kwamba kwa Yesu ipo salama. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeiona salama kwa Yesu. Nina mengi ya kuongea, lakini tutakuwa tunaendelea kushare kadri siku zinavyozidi kwenda.
Lakini kwa kweli ninamshukuru Mungu, wote ni mashahidi kwa changamoto ambazo nilikuwa nimepitia. Maana ilifika hatua figo zote mbili zikawa zimefeli. Na kwenye figo kuna stage kama ilivyokuwa kwenye kansa. Kwa hiyo nilipojaribu kuuliza mimi niko stage gani, nikaambiwa niko stage ya 4 na stage ziko 5 tu. Kwa hiyo niko ya 4 naelekea ya mwisho ya 5, hiyo ambayo sasa inakuwa haina matibabu sasa. Nikashangaa kweli. Sasa stage ya 5, ya 4 nimefika saa ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu nimepita lini stage zote hizi? Bwana asifiwe. Na nilipouliza tena, sasa figo ziko mbili, je, kama ni figo gani hiyo, ya kushoto au ya kulia ambayo ina shida? Kaambiwa figo zote. Kwa hiyo ni majibu yote ya kidaktari yalikuwa ni ya kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema kwa kweli kwa upande wa madaktari huku sitarajii kupata msaada, sababu taarifa zote ni mbaya. Kwa hiyo hapa ni kugeukia tu kwa Mungu tu basi. Kama Hezekia alipoletewa taarifa mbaya ya kifo, akaamua kujigeuza ukutani na akamlilia Mungu na kumkumbusha mambo mbalimbali ambayo aliyafanya. Na kwa kuwa Mungu ni mwema, basi Hezekia aliongezewa miaka ya kuishi, miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hatua mtu unafika kiakili za kibinadamu na kuwa kama haiwezekani. Maana wataalamu tunaowategemea ndio wanakupa taarifa mbaya kabisa. Kwa hiyo sasa ni imani yako wewe na Mungu tu ndio inaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa uzima alionipa. Leo hii mimi nasema ni mzima, ninaweza kufanya shughuli zote ambazo nilikuwa siwezi kuzifanya. Maana ilifika hatua nilikuwa siwezi hata kumbeba mtoto huyu. Yaani kwangu alikuwa ni mzito, nilikuwa sina uwezo huo wa kubeba. Hata ndoo tu ya lita 10, nusu tu ile ndoo ya lita 10 kwenda nayo ubavuni nilikuwa siwezi. Mimi mwenyewe tu, yani mwili wangu nilikuwa siwezi hata kugeuka tu kitandani, yani nilikuwa siwezi. Hata kumsogeza mtoto amelala kitandani, kumsogeza kidogo pembeni hivi, nilikuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ni mzima kwa sababu ninaweza kufanya mambo yote ambayo nilikuwa siwezi kufanya hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati utafika nitakwenda tena kwa wataalamu wakathibitishe kwa vipimo, lakini ninasema mimi ni mzima kwa sababu hata yule kipofu Bartimayo baada ya kuponywa macho akusubiri mpaka daktari amwambie sasa unaona, akasema ninaona. Nilikuwa kipofu sana, sasa ninaona. Uzima unaujua wewe mwenyewe kwenye nafsi yako. Kama ulikuwa huwezi kutembea na sasa unatembea, unasubiri daktari akwambie sasa miguu imeshakaa sawa sawa. Maana unaona unatembea. Ulikuwa uoni, sasa unaona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siwezi kufanya hiki, sasa ninafanya. Kwa hiyo uzima ninao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Mungu amesikia maombi yenu. Mungu awabariki sana kanisa. Nimeona upendo wenu kwa kweli. Nimeona mshikamano wenu katika kipindi kigumu. Hamkuniacha, mlinibeba kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilifika hatua mwenyewe nilikuwa siwezi, lakini mkanitegemeza. Mungu akasikia maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya ile ya 53 mstari wa 4, Biblia inasema hakika aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu.
Mungu akayachukua huyu Yesu masikitiko yetu. Na hapa leo Bwana ameyachukua masikitiko yetu, sababu tulikuwa tunasikitika. Mimi nilikuwa nasikitika, najiwazia imekuwaje kanisa inasikitika kwa ajili yangu. Tulikuwa tuna huzuni, lakini Bwana hakika amechukua masikitiko yetu na amejitwika huzuni zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ile Mathayo mlango wa 8 mstari wa 17, Biblia inasema ili litimie lile neno alilolisema nabii Isaya kwamba yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Yesu Kristo mwenyewe alitwaa udhaifu wetu. Na leo imetimia kwangu, yeye mwenyewe alitwaa udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa siwezi kabisa. Ilikuwa ni hatua ya kukatisha tamaa. Lakini yeye mwenyewe akatwaa ule udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kusema akayachukua magonjwa yetu yeye mwenyewe. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Nimemuona Mungu sana kwa kweli kwenye kipindi hiki. Kuanzia mwezi wa 12, huwezi kuamini, mpaka sasa sijatoka kwenda kwenye shughuli zangu. Na mke wangu naye alikuwa hatoki kwa sababu ndo alikuwa ananiuguza, maana pasipo yeye mimi siwezi kufanya kitu. Kwa hiyo wote familia nzima hatutoki. Lakini namna Mungu alivyokuwa anatuhudumia, yani nashangaa kabisa. Nashangaa. Yani nashangaa. Tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu kweli. Kweli tumshike huyu Yesu, yeye ni rafiki wa kweli, hawezi kutuacha. Haleluya, watu wa Mungu. Watoto wamelipiwa ada, wameenda shule. Yaani namna tofauti tofauti za ajabu Mungu amejitokeza kipindi hichi cha miezi 4 5. Kinamna ya ajabu kabisa. Haleluya, haleluya. Kama nilivyosema nina mengi, lakini naona niishie hapa, maana nasikia yani furaha na huzuni na furaha. Yaani vyote vimechanganyika. Lakini Yesu ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Tusimwache Yesu. Na tunapopata nafasi ya kutumika, hebu tutumike kwa uaminifu. Ni akiba unajiwekea, huwezi kujua kesho kitakupata kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunavyotumika kwa uaminifu, ipo siku utapatikana na mabaya. Hata watu wataomba basi kwa ajili yako, kwa ajili ya zile kazi, na Mungu naye atakukumbuka. Mifano ipo mingi kwenye Biblia, watu wa namna hiyo ambao Mungu aliwaongezea tena nafasi nyingine kwa ajili ya utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule mama anaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas. Kwa ule utumishi wake mwema wa kujali yatima na vitu kama hivyo, alipokufa akapatikana na ugonjwa akafa. Lakini kwa sababu alitumika kwa uaminifu, zile kazi ziliongea, watu wakamlilia Mungu kwa ajili ya zile kazi. Mungu akaona kweli ipo sababu ya kumuongezea tena uhai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hezekia ni hivyo hivyo, itakiwa afe kwa ule ugonjwa, lakini kwa sababu kuna mambo aliyafanya kwa uaminifu kwa Mungu wake kipindi alipokuwa mfalme, basi Mungu akaona basi kuna sababu ya kumuongezea tena miaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutumike watu wa Mungu kwa uaminifu, kwa sababu kuna siku tutakutana na matatizo. Watu wakiomba, Mungu anaweza akasema angalie, hivi mtumishi wangu huyu kuna sababu kweli nimuongezee uhai? Akiona ushuhudii kwenye maombi huji tena, wewe ni kikwazo kanisani, maana unasengenya wengine, anaona wewe acha aende tu, bora aje apumzike, maana atazidi kupotea tu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisimama kwenye nafasi yako ukajitahidi tu kwa kile kidogo ulichonacho umtumikie Mungu, ipo siku ni akiba kitakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo ninaona kwa kweli nina mzigo mkubwa wa kuzidi kumtumikia Mungu kwa uaminifu zaidi, kwa sababu upendo niliouona wa kanisa, ushirika, mimi ni nani hata watu wafunge waniombee, funga tatu kavu masaa 24, mimi ni nani? Kwa hiyo nina mzigo kweli mbele za Mungu. Haleluya. Naomba niishie hapa. Mama naye aongee mawili matatu, basi tutakuwa tunaelekea kuhitimisha, lakini yako mengi tutaendelea kushirikishana. Kuna mengi nimejifunza na vitu mbalimbali Mungu amenionyesha pia katika kipindi hichi. Tutaendelea kushirikishana wakati siku zinakwenda. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mama. Mama jeshi kubwa. Na mimi na furaha sana sana sana. Na namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu. Yaani nashindwa hata kuongea kwa kweli. Maana ni furaha, nilikuwa ni furaha, yaani furaha nilikuwa nayo, acha kabisa. Na najua jinsi unajua kuuguza kwa kugumu. Kuuguza ni kugumu sana sana sana. Ukiwa umepitia kwenye ile ya kuuguza hiyo, acha. Lakini namshukuru Mungu, Mungu alinitetea, Mungu alinitegemeza. Mchungaji, Mungu akubariki sana sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Viongozi wangu kina Damage, Mama Sara, Mamese, Mungu awabariki sana. Mlinitia moyo sana. Wamama wote, Mungu awabariki sana sana sana. Yaani mlikuwa mnapishana nyumbani kwangu nitia moyo. Mungu awabariki kanisa. Ima, Mungu akubariki. Ima upo? Mungu akubariki sana. Nakumbuka siku moja mume wangu alizidiwa. Alikuwa hajiwezi. Siku hiyo Ima nilimpigia simu. Ima alikaa na mimi hospitali mpaka jioni akiwa ananitia moyo. Mungu akubariki Ima. Mungu akulinde. Mungu awalinde. Yeremia, Mungu akulinde. Wamama wote Mungu awalinde, hawalinde. Mungu awalinde, hawalinde. Sina la kuwapa ila Mungu ndo atakaowalipa. Namshukuru Mungu. Leo ni siku tarehe 7, naye ni mwanangu Steven, mtumishi Steven, ndo siku yake ya kuzaliwa. Nalo namshukuru Mungu kwa kumlinda mpaka siku ya leo.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya mjukuu wangu.
Mungu awabariki sana sana.
Kisha kwa kaka maneno mawili matatu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi zaidi ya kusema tu kwamba siku hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo kwa ajili ya kuomba lolote kutoka kwa Mungu, bali ni kusema asante kwa Mungu kwa ajili ya uponyaji wa ndugu yangu. Pia kusema asante kwa uongozi wa kanisa zima, kuanzia uongozi mkuu kwa mchungaji, wazee wa kanisa, wakuu wote wa idara mbalimbali zilizopo hapa kanisani na washirika wote wa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asante kwa upendo wenu, kwa ushirika wenu. Hakika nimeona ushirikiano wenu na upendo wenu na kujitoa kwenu kwa ajili ya ndugu yangu Douglas, na hatimaye maombi yenu Mungu ameyasikia, na leo hii basi yupo naye katikati yenu tena. Mimi nasema asante kwa wote na kwa Mungu pia kwa ajili ya tendo hili kubwa ambalo amelifanya katika maisha yetu na katika familia yetu pia. Basi kwa niaba ya familia ya Warope wote, walitamani nao wangekuwepo hapa katika kusindikiza basi shukrani hizi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali na tumetawanyika sehemu nyingi, basi kwa niaba ya familia, mimi kama mwakilishi pia unatoa shukrani nyingi kwa ajili yenu na kwa moyo wenu, na niombe basi muendelee na moyo huo huo kwa washirika yeyote ambaye itamfika jambo lolote, basi tuendelee kushikamana. Naamini kwa umoja wetu basi tutafanya mambo mengi na makubwa sana. Na Biblia inasema basi tuzidi katika kutenda mema, tudumu katika hayo, Maana tutalipwa kwa wakati wake tusipozimia mioyo, basi Mungu atawalipa kwa wakati wake. Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Mshangilie Bwana. Mpe Yesu makofi.
Shangilie Bwana Yesu. Basi naona niishie hapa, lakini kutie moyo wewe ambaye unapita kwenye changamoto yoyote, endelea kung'ang'ania kwa Yesu. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana asifiwe. Leo tuna kidogo tu, akilingani na kile Mungu alichotutendea, lakini kwa sababu tumeingia kwenye madhabahu ya Bwana ni lazima tumshukuru Mungu. Lakini ipo siku ambayo tutakuja tena kumshukuru Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awainue, awatunze. Maana huwezi kuamini kwa takribani zaidi ya miezi miwili mimi sili kitu. Uwezo wa kula ulikatika kabisa. Krismasi hapa tu watu walisherehekea makuku manini, na mimi nikawekewa sahani ya kutosha makuku nini, niliachia pale. Yaani nilikuwa siwezi kula kabisa, hata nikilazimisha kutafuna naishia kutema. Lakini Mungu ameniponya. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana Yesu.
Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana wa majeshi makofi. Mkono wake ni hodari. Mkono wake unaponya. Haleluya. Sifa na utukufu kwa nani? Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana,
Yu Bwana
yu Bwana,
asifiwe,
amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana,
Yu Bwana
yu Bwana,
asifiwe,
amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
ndiwe
ndiye Bwana. Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Basi tumpe makofi huyo Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Rumi 10. Kitabu cha Rumi. Sema hilo neno liko karibu katika kinywa chako na katika moyo wako. Alafu anasema hilo neno ni neno la imani tunalolihubiri. Hilo neno ni neno la imani. Neno la imani. Neno la imani. Amezungumza habari ya imani kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Efeso anazungumza imani hii, imani hii anaiweka neema, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa neema, nitaeleza neema na imani. Takwenda kwenye Tito mlango wa 2 mstari wa 11. Tito mlango wa 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hii neema imefunuliwa kwa wanadamu wote. Neema ni kipawa au ni upendeleo wa Mungu ambao ulipatikana pale msalabani. Yesu alipomaliza kazi akasema imekwisha, ikawekwa mlango sasa ya neema. Neema ni upendeleo kwa kila anayemkimbilia Yesu. Kwa neema ni kipawa au ni njia sasa ambayo Mungu ameshaifunua wazi kabisa, inayavuta wengi wamjilie Yesu. Sasa hiyo neema pamoja na kwamba imeshaachiliwa kwa wanadamu wote, sasa tunapata wokovu kwa imani. Tunapata wokovu kupitia imani. Hata kwa uponyaji, uponyaji umeshamalizwa msalabani. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Uponyaji ulishamalizwa. Sasa tunateka uponyaji kwa imani. Kwa hiyo imani ni mikono ya kupokea kile kilichofanyika msalabani. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa wokovu unatokana unapoamini. Lile neno linapohubiriwa linatengeneza imani, lakini kuna neema inafunuliwa. Ile neema inakuwa tayari imewekwa wazi juu yako. Roho Mtakatifu anaweka mashtaka ndani ya moyo wako. Ghafla lile neno linaanza kuzungumza, alafu kiburi cha dini kinaondolewa, unajitambua wewe kwa kweli Yesu akija uende mbinguni. Sasa hatua ya pili ni kukiri. Kukiri, unapokiri unachukua wokovu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema bali wote waliompokea Yesu, wote, lakini ile neema imefunuliwa, watu wengine wakamkataa. Kwenye mlango wa 11, lakini wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ambao waliozaliwa si kwa mwili na damu, bali wanazaliwa kwa Roho. Kwa nini? Mungu wetu ni Roho, kama kitabu cha Yohana 4:23 na 20 anavyosema, Mungu wetu ni Roho. Tunazaliwa kupitia Roho Mtakatifu, tunafanyika watoto. Kitabu cha Wagalatia anasema tunapomwamini Yesu, si wewe tena unayeishi, bali ni nani? Si mimi tena ninayeishi, bali ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo swala la neema ni kitu kimeshawekwa, kipo tayari, uponyaji upo tayari, baraka ziko tayari, ulinzi uko tayari. Lakini ili uweze kupokea ulinzi lazima uliamini lile neno na kulipokea, kulikiri. Unapotembea unasema ninalindwa na nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Ndio maana tangia siku umeokoka hauna irizi, ulikuwa nazo kazichoma. Sasa hatuendi tena kwa kuona, tunakwenda kwa imani. Ulikuwa una irizi, unafukua, unazichoma, zinachomwa, watu wanasema sasa amechoma tuone. Mtoto wako umemzaa, ulikuwa umemfunga, kuna yale inatobolewa inawekwa hapa na kaniki. Ulipookoka ukatoa. Cha ajabu, wakijaribu mtoto wako halii, mtoto wako analala vizuri, nguvu za giza hazimgusi tena. Tumepokea ulinzi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo wokovu wetu tunaupokea kwa imani. Ndio maana tunatoa sala ya toba. Sala ya toba ni kile ulichokiamini sasa unakikiri, unakifanya kuwa dhahiri, lakini pia unamtamkia shetani.
Ya kwamba kuanzia leo mimi sio mali yako tena. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa sifa ya kwanza ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima uwe umeokoka. Lazima uwe umeokoka. Kama hujaokoka, wewe unakwenda kwa kuona, wendi kwa imani. Hata kama upo katikati yetu miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, na hujafika sehemu ukamkiri Yesu, ukazaliwa katika Roho, bado dhambi itakutumikisha. Bado wachawi watakutesa. Bado hutakuwa na uwezo wa kuzichukua baraka za Mungu, sababu wanaopewa hizo baraka ni walioamini. Ndio maana Yesu anasema, kuna mahali anasema uponyaji ni chakula cha nani? Cha watoto. Na wewe ni mtoto. Kwa hiyo uko sehemu ya kuchukua uponyaji, maana tayari umeshaingia kwenye agano. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo namba moja, lazima uwe umefanyaje? Umeokoka. Sizungumzii dini. Hata mimi nilikuwa na dini yangu, lakini nilikuwa mlevi, nilikuwa mtukanaji. Hizo tabia zote za duniani haziwezi kuondoka bila kuzaliwa upya. Tunapozaliwa tunahamishwa, kama Wakolosai anavyosema, anasema tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, unatolewa kule, unaletwa kwenye ufalme mwingine wa nuru, wa mwana pekee wa Mungu. Ukihamishwa, maana yake umetolewa kwenye tabia zile za duniani, kiu na njaa ya dhambi inakauka, unaingizwa kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo la Mungu. Tabia za kiungu zinaumbika ndani yako, na dhambi inakuwa sio mzigo kuiacha, sababu kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako inayokutenga na dhambi. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tito anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote iko wazi. Iko wazi, ni kuchukua kwa imani. Ipo wazi, imefunuliwa kwa watu wote. Uponyaji upo, upo. Tunamuona hapa mtumishi wa Mungu, figo zilishakufa. Aliambiwa anywe maji glasi moja. Sasa glasi moja, hiyo glasi moja uigawe. Kwenye chakula kuna maji, kwenye juisi kuna maji. Kwa masaa 24 awe ametumia maji glasi moja. Kwa hiyo ilibidi akawa ali chakula. Na akizidisha miguu inavimba, uso unavimba, mwili unavimba. Kwa alifika sehemu yeye mwenyewe, madaktari ni watumishi wa Mungu. Mungu ameweka, kina Luka alikuwa madaktari. Lakini Mungu ameweka mwisho wa mwanadamu, utendaji wa mwanadamu. Pale ambapo mwanadamu anashindwa, Mungu anaingia ili awe Mungu katika yote. Bwana apewe sifa sana. Sasa ameingia, lakini amechukua uponyaji kwa nini? Kwa imani. Ndio maana tunamuona figo zimepona, anakula kila kitu. Sasa hivi ukimpelekea nyama anakula. Kwa hiyo wewe hizo hela za nyama usizifiche, mpelekee nyama. Bwana asifiwe sana. Siku tunaenda tuliambiwa anakula papai nyekundu tu. Hali machungwa, hali mananasi, hali papai la njano. Leo vitu vya njano wewe mletee. Wewe mletee, atakula zote. Haleluya. Lakini ni kwa imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana tayari uponyaji ulishafunuliwa. Alipotambua akachukua. Na sio wakufa, ni wa kuishi. Ataona watoto wake, watoto watoto, atalala uzee mwema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa ya pili. Sifa ya pili ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sifa ya pili ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kusikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Kusikia au kusikia sauti ya mchungaji. Mchungaji mkuu wetu ni Yesu Kristo. Kusikia sauti. Mtu aliyeokoka anajua, ana sikio la ndani la kupambanua sauti ya Mungu na sauti ya adui. Wakati mwingine anaweza akaja malaika Kama malaika aliyemwendea mkewe na Manoa alipokuwa shambani, mkewe Manoa alishindwa kupambanua ile sauti, lakini zile taarifa zote alizipokea. Anasema mtu wa Mungu, kumbe alikuwa anasema ni malaika. Hata Manoa alipokwenda yule mtu akamtokea tena, akasema mtu wa Mungu. Kwa hiyo walitaka kutoa dhabihu, walishindwa kupambanua. Lakini wakati anatoa dhabihu, alimwambia sitakula. Alipoweka juu ya mwamba, yule akagusa na fimbo, moto ukapaa, moshi ulipokuwa unaenda mbinguni, yule malaika akapotea. Ndio akajua tulikuwa na nani? Na Bwana. Samuel alishindwa kupambanua sauti ya Mungu. Soma Samuel mlango wa kwanza utakuta. Lakini mtu unapookoka utasikia sauti ya Mungu na utaijua. Siku nilipookoka, niliokoka Pasaka siku ya pili Jumatatu. Nilipookoka ilikuwa ni 1995 Pasaka ya Jumatatu usiku saa 7 usiku. Ile saa 6 pale nimelala, lakini sio usingizi wa kufunga macho. Sio usingizi ule wa kabisa, uko macho lakini nimefunga macho. Nilikuwa na malaika wengi wazuri. Huwezi kumuelezea mtu alivyo wazuri. Na tunaimba wimbo wa kuabudu ule ambao ulisikia kanisani kwa mara ya kwanza. Alafu tunakwenda juu, wao wana mabawa, sina mabawa, lakini popote wanapokwenda tunakwenda nao. Alafu ghafla nikasikia sauti inaniambia, Steven, umechagua fungu jema. Kwa mara ya kwanza nikasikia sauti, nikajua ni ya Mungu. Kwa sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu utasikia sauti. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 2 hadi wa 4. Kitabu cha Yohana mlango wa 10. Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa jina lake, kwa majina yao, na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Wanamfuata kwa sababu wanaijua sauti. Kuijua sauti. Kitabu cha Yohana hiyo 10 mstari wa 27 nitasoma, kondoo wangu waisikia sauti yangu, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Nami ninawajua, nao wanifuata. Sasa kumfuata Yesu lazima uache dunia. Sauti ya Mungu, kusikia neno, kusikia kila anachokisema na kukitenda. Maelekezo yote unayopewa na Bwana, sauti. Samuel alipoelekezwa namna ya kusikia sauti ya Mungu na kutenda, Bwana alipomuita tena sema, sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Akapewa maelekezo ya vitu vya kufanya. Mungu ametupa maelekezo kupitia neno lake. Anachotamani Yesu uyafanye yote bila kupunguza na kumfuata kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo sifa hiyo, sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuisikia sauti ya mchungaji. Haleluya. Kwa ajili ya muda wetu sitaenda sana ndani, lakini ukikaa nyumbani ukatafakari utaelewa. Na umuombe Mungu akupe sikio la kutofautisha mchungaji mwema na mchungaji wa mshahara.
Usipokuwa unaijua sauti ya mchungaji wako na ukamfuata, una hatari ya kupotea. Una hatari ya kupotea. Una hatari sana. Una hatari. Maana sasa hivi elimu ni nyingi, mafundisho ni mengi. Bwana mmoja anafanyaga, anasema anafundisha kongamano la ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wakawa wanamiminika kule wajazwe, alafu akawatengenezea akawaambia sasa lazima tuweke muda mrefu wa kufundishana. Akawa anafundisha, alafu baadaye alipopika akaona mioyo yao anaigeuza kuondoa kule kwa baba zao, kaanza kwamba msiende tena kule, mtajazwa roho chafu. Namna kama hujui sauti unapotea. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima uijue sauti. Umwambie Bwana akupe sikio la rohoni. Akupe sikio. Uisikie sauti ya mchungaji mwema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa ya tatu, sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima mwanafunzi apende kujifunza. Lazima mwanafunzi apende kujifunza. Kama wewe ni mwanafunzi upendi kusoma Biblia, una shida, utadanganywa. Lakini pia adui atakudanganya kupitia hilo neno. Unajua Eva alidanganywa kupitia lile neno. Sababu Mungu alikuwa amesema na Adam. Adam akamfundisha Hawa. Kwenye lile lile neno alimchanganya. Sasa sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima upende kujifunza. Kujifunza ni kama tulivyo hapa, tunajifunza. Upende kujifunza. Yohana 14 mstari wa 15. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Takwenda pole pole. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika. Sasa amri uzishike, lazima ujifunze. Na ukimpenda Yesu utatamani kujifunza ili umjue. Ndio maana kitabu cha Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Huwezi ukamjua Mungu kama upendi kujifunza. Tunamjua Mungu kwa sababu tabia yetu kama wanafunzi tuna tabia ya kujifunza. Lazima ujifunze neno. Lile neno ndilo linalokukuza. Hakuna mtoto anazaliwa akatupwa. Mtoto akizaliwa lazima anyweshwe maziwa, alishwe ugali, apige sehemu, awe naye ni mbaba, anatafuta hata mifupa, naye aanze kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Usipojifunza utakuwa mchanga kila siku na utadanganywa na elimu hizi. Leo elimu ni nyingi, lakini unajua sio leo tu, hata miaka zamani. Kwa sababu ndio kipindi chetu tunafikiri ni jipya. Hata Yesu alikutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima upende kujifunza. Kitabu cha Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Lazima uwe na amri na uzishike. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, uzishike. Joshua 1 mstari wa 8 nafikiri. Anasema ili neno ulitafakari usiku na mchana, Ukilitafakari itakufanya ulishike. Yeye aliye anasema hivi, yeye aliye na amri zangu. Amri ni neno la Mungu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, unakuwa na hizo amri na kuzishika. Anaendelea kusema yeye ndiye anipendaye. Kwa unayempenda utatamani kumjua, utazishika hizo amri. Anasema hizo amri ukishakuwa nazo unaonyesha upendo wa ndani. Yeye ndiye anipendaye, naye atapendwa, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha ni kujifunua. Sasa Mungu akijifunua kwenye maisha yako, nguvu ya Mungu inatembea pamoja na wewe. Mungu anasema nitajidhihirisha. Alijidhihirisha kwa Petro. Kwa Petro ilifika sehemu hakukuwa na haja ya kuweka mikono, maana uhitaji ulikuwa mwingi. Wagonjwa walipangwa kila kona. Petro sasa kazi yake ni kutembea katikati, watu wanafunguliwa, wenye mapepo wanawekwa huru, wanayoteswa wanafunguliwa. Kwa nini? Bwana amejidhihirisha. Kumpenda na kuzishika sheria, Bwana anajidhihirisha. Kwanza unapendwa na Baba, Baba anakupenda, lakini sasa Mungu anajidhihirisha. Alijidhihirisha kwa Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. Alijidhihirisha kwa Yesu kwenye Matendo 10:38. Alitembea naye huku na huku akihubiri Injili. Bwana akampaka mafuta Roho Mtakatifu na nguvu, akiziharibu kazi za shetani, akiponya magonjwa yote, waliyefungwa walifunguliwa. Bwana asifiwe sana. Wafu walifufuliwa, viwete walitembea. Mungu akijidhihirisha kwako, Tanzania itakujua. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana akijidhihirisha kwako, ulimwengu atakujua. Alijidhihirisha kwa Sulemani, watu walitoka pande nne za dunia, wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba kwenda kumuona ile ambaye Bwana yuko pamoja naye. Kwani Mungu amejidhihirisha kwake. Mungu akajidhihirishe kwako leo. Bwana akajidhihirishe kwako leo. Mungu akijidhihirisha kwako, ajidhihirishe, magonjwa yanaondoka. Yanaondoka. Yaani ugonjwa unaondoka wenyewe. Unajua ugonjwa unakaa sehemu ambayo unakubaliana naye. Sababu ugonjwa ni giza. Sasa Mungu akijidhihirisha, ni nguvu ya Mungu iliyojaa ndani inaanza kutoka nje kama mvuke. Ule utukufu. Yaani Mungu alijidhihirisha kwa Musa. Musa aliposhuka mlimani, uso wake ulikuwa unang'aa, hakuna aliyeweza kukazia macho. Mungu alijidhihirisha kwa Musa. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako tamani kujifunza. Mwambie tamani kujifunza. Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, hujifunze neno lake. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Mathayo 11:29. Anasema hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Nira kwa watu waliowahi kuona wakulima wanaotumia ng'ombe. Ng'ombe mmoja anafungwa huku, mwingine anafungwa huku, kuna mtu unakaa hapa. Ule mti kuna kamba unamshika huyu, unamshika huyu. Alafu kuna mnyororo, alafu kuna ng'ombe wengine. Kuna watu wanaweka ng'ombe 6, wengine wanaweka 4.
Sasa nira ni ile inayomfunga huyu na huyu. Wale ng'ombe huwa wanakwenda pamoja, wamefungwa nira. Sasa nira ni kufungwa pamoja na Kristo. Maana yake anapokwenda Yesu ndipo unapokwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kufungwa nira maana yake ni kuambatanishwa na Yesu. Sasa itakuwa ni ajabu wewe mwanafunzi wa Yesu, Yesu anakwenda hivi, wewe unakwenda hivi. Ndio maana yule anayeongoza wale ng'ombe anaye fimbo. Mbele yake kuna ngozi, mbele yake kuna kamba fulani, akipiga anapiga kelele, lakini akitaka anampiga kumrudisha. Anakwenda pabaya, anataka wanyooke. Sasa Yesu huwa ana fimbo. Tunapojifunga nira baada ya kumkubali Yesu, ukitaka kuchepuka, Bwana anatikisa fimbo. Kama umekuwa mkaidi, anakuchapa. Anasema gongo lako na fimbo yako vinafanyaje? Vinanifariji. Sasa gongo liko kwa ajili ya adui, fimbo kwa ajili ya kukuelekeza. Gongo kwa ajili ya adui, wanyama, wachawi, magonjwa, wanayesimama kinyume na uchumi wako, Bwana anatumia gongo. Fimbo inatumika kwa ajili yako. Ndio maana unaweza ukachepuka, Mungu akatumia fimbo. Lakini nia ni nzuri, anakurudisha ukae kwenye nira, utembee pamoja na nani? Na Yesu. Ukikaa tu vizuri, fimbo inakaa vizuri. Unashangaa Bwana anakupa majani mabichi, unaanza kufurahi na kushangilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kujifunza ni kumwangalia na kuyaishi yale ambayo Yesu ameyafanya. Yaani tabia yake, mwenendo wake, tunajifunza kupitia kumwangalia Yesu. Yeye ni kioo kwetu. Na hicho kioo ni neno lake. Neno la Mungu ni kioo, unapojitazama huwa linakuonyesha una chunusi, nywele hazijakaa vizuri, umeota mvi, unaona kwenye kioo. Sasa tunapojitazama kwenye neno, tunapolitafakari kulila neno la Mungu, kujifunza, hilo neno linaanza kukuondoa vitu vidogo vidogo kwenye maisha yako na kukuelekeza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na anasema ukishafanya hivyo, kinachofuata ni kupewa raha. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kuna ahadi. Ahadi ni ukitenda yale ambayo Bwana amekuambia uyafanye, ukayafanya kwa uaminifu, Mungu anaachilia raha kwenye maisha yako. Raha ni pamoja unapita kwenye majaribu, lakini wala hulioni hilo jaribu. Ayubu alikuwa anapita kwenye majaribu, Mungu alimpa neema ya kuvuka vizuri kwa sababu alikuwa amekaa na Bwana, hakutetemeka. Alilishika neno, aliliishi neno, hakukubali kuchepuka. Waliinuka watu kutaka kumuondoa kwenye neno, lakini alisimama kwa sababu alikuwa anamjua Mungu na alivuka salama. Bwana akuvushe salama. Bwana akuvushe salama. Bwana akuvushe salama. Haleluya. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na hizo amri wala sio nzito. Sio nzito, sababu yupo Roho Mtakatifu. Sio nzito, yupo Roho Mtakatifu atuwezeshaye. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu namba 4 ni lazima kukusanyika kama watoto wa Mungu. Ni lazima kukusanyika kama watoto wa Mungu.
Kitabu cha Waibrania mlango wa 10 25. Kitabu cha Waibrania mlango wa 10 mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri ya muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo tunapokusanyika kuna kuonyana. Hapa tumekusanyika. Sunday school imetufundisha juu ya malipizi, kulipa kisasi. Na tumeelekezwa vizuri kwamba ulipaji wa kisasi sio mpango wa Mungu. Ndio maana tumepewa kitabu cha Matendo ya Mitume 7, mawe yanampiga Stefano, haongei neno baya. Na mwisho kabisa anawaombea wasamehewe. Sasa ameona wanampiga mawe sio hao, yupo adui nyuma yao. Na kwa sababu ya uvumilivu wa Stefano, Bwana akapendezwa, akasimama kwenye kiti na kumwangalia mtu mmoja duniani ambaye amekizi vigezo, ametazama na akabeba sura ya Yesu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini siri sana ni kukusanyika pamoja. Tunapokusanyika tunajengana, tunatiana moyo. Wewe unapopita kwenye magumu, liko neno linazungumza hapa linakutia moyo. Mbia simama, simama, unakwenda kuvuka. Kama unapita kwenye jaribu ukakaa nyumbani, utafia kule, shetani atakumaliza. Lakini kukusanyika, ibada zetu ni Roho Mtakatifu anaongoza. Roho Mtakatifu ananijua, anakujua. Anajua mapito unayopitia, anajua ugumu na uzito wa hilo unayopitia. Lakini Bwana alipita na akavuka. Yeye anatuwezesha. Wapi? Kwenye kukusanyika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Mrope kama sio umoja, alishafika sehemu alikata tamaa. Kuna mtu alienda akasema, mimi nangojea tu ile la Mungu litokee sasa, niko tayari. Nikamwambia, akaniambia Mrope ameshakubali. Lakini mimi nikienda ananiambia mchungaji, mimi sitakufa. Lakini alienda mtu, alifika sehemu amefanyaje? Tunapokutanika naye tunamtia moyo, tunamjenga. Kipindi amezidiwa sana, kwaya amefunga masaa 24, wakaenda wakamuombea, kesho akawa na nguvu. Siri ya ule umoja wa mkusanyiko. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua ukijitenga unajitafutia mambo yako mwenyewe. Yaani unataka kujimaliza. Na shetani ili akuweze anakutenga. Anakutenga. Mimi na bwana mmoja fundi wa bomba hapa. Fundi wa bomba, fundi wetu wa bomba anaitwa nani ile fundi? Fundi wako wa Mosi ile. Michael. Wao na kanisa lao hawana mchungaji. Lakini pia hawana sadaka. Lingine hakuna kuimba. Halafu wao kanisa lao kila mmoja ni mchungaji. Na waendi kanisani. Siku akikutana kila mmoja anaeleza ufunuo wake. Wao wanaongozwa na ndoto. Sasa ndoto sio msingi wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Msingi ni neno la Mungu. Sababu adui akishajua wewe ndoto ndo zinakuongoza, zitaanza kuja ndoto za kukupoteza. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hasema yani kabisa. Wao wanakaaga nyumbani tu. Siku akikutana ni chini ya mti. Kila mmoja anaongea alichokiona. Wanatanya. Hakuna sadaka. Hakuna mchungaji, kila mmoja ni mchungaji. Ukiona adui anakuambia ukae mwenyewe nyumbani, shetani anataka kukumaliza. Usikubali. Mwambie mwenzako usikubali. Mwambie usikubali. Mwambie usikubali. Bwana apewe sifa sana. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribu. Nakwambia Yesu yupo karibu. Sehemu ya kujengana, kusimama, kutiana moyo ni hapa. Tumeona hapo Kenya watu wanakufa.
Watu wamekufa zaidi ya 100 na kitu. Ameinuka tu mtu akaanzisha kitu chake mwenyewe, akawakusanya, hataki wale watu watawanyike kule mpaka wasomi. Alafu mtu mmoja akauza shamba lake, fedha nyingi za Kenya, anampelekea ile mtu, alafu yeye anakaa na njaa mpaka anakufa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini? Hawana neno la Mungu. Hakuna sehemu inasema ufunge mpaka ufe. Wala sisi tukiwa ndani ya Kristo hatufungi na kufa. Tunafunga tuishi. Bwana apewe sifa sana. Lakini kutokuwa na neno, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wanaangamizwa. Ukisoma vizuri ile andiko, hebu soma ile andiko vizuri. Watu wangu wanaangamizwa. Yesu anasema watu wangu. Soma Nehemia kama umepata. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Watu wangu, hapo hapo, watu wangu wanaangamizwa. Yule anawaangamiza watu. Wengine wasome wanasema watu wangu wanaangamia. Watu wangu wanaangamizwa. Wanaoangamiza ni hao watu wa imani potofu. Mrope alipokuwa anaumwa, kuna mtu ametoka hapa kwetu anakwenda kwenye imani moja kule Temboni, akamwambia mke wa Mrope, acha ujinga, huyo ni mume wako. Yaani huyo ukimpeleka kwenye kisima cha mlimani kinachobubujika. Aha, Mrope anatoka huko. Sasa kama una neno, unakwenda kule, unafia kule. Lakini mke wa Mrope akawa na akili, na Mrope mwenyewe kwa sababu analo neno, wala hakukubali wala kusikia, kwa sababu analo nini? Neno. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 41. Matendo ya Mitume 2:41 hadi 42. Anasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kudumu katika fundisho, ufundisho ukue. Kwa ushirika, kukaa pamoja ni kufundishana. Udumu, uive, ifike sehemu na wewe utumike. Wameokoka watu 3,000 baada ya kusikia lile neno. Sasa kilichofuata, wamekaa wafundishwe. Kwa hiyo wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, kumega mkate, neno la Mungu, na kufanya maombi pamoja. Kwa siri ya kukusanyika ni kumega mkate, kufundishana, alafu na maombi. Pamoja na maombi kuna kuombeana sisi kwa sisi tupate kuponywa. Kwa siri ya kukusanyika unajengwa kiroho chako. Pili, mahitaji yetu tunamuinulia Bwana. Ndio kusali, kuomba pamoja. Wanaokimbilia imani potofu hawataki maombi. Wanataka kubeba chumvi, wanataka kubeba mafuta, hawataki kusali. Maombi. Maombi ni maisha ya mwanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa mwombaji. Ndio maana tabia yake akitoka hekaluni kuhubiri, anapanda mlimani, ataomba mpaka asubuhi ndio atapoenda hekaluni. Maisha yake ni ya maombi. Maisha ya mwanafunzi wa Yesu ni muombaji.
Maombi yanaimarisha misuli ya kiroho. Mama mmoja aliniambia alikutana na mganga mmoja wa kienyeji, akamuuliza, wewe ni mchungaji? Anambia, kwa nini? Nataka nikuulize tu, sio mchungaji. Akamwambia, umeokoka muda gani? Anambia, siku nyingi tu. Usiku alipokuwa anaamka usiku kuamka saa 7 usiku kuomba, katikati ya maombi jiwe kubwa likapigwa pale pale alipokuwa kwenye juu ya bati. Kama ni mchanga kiroho unaacha kuomba. Pale ndipo yani amekanyaga glasi ya maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi. Maombi yanahamisha magonjwa. Maombi yanahamisha nguvu zinazotaka kunyemelea watoto wako. Maombi, ukiwa mwombaji, shetani anakaa mbali na wewe. Kama si mwombaji, shetani atakuwa anakuzunguka tu na kukuchezea. Atachezea ndoa yako, atachezea afya yako, atachezea watoto wako, atachezea uchumi wako. Kwa sababu si mwombaji, lazima ukae kwenye fundisho, mege mkate pamoja na maombi. Mungu alimtumia Petro, alikuwa ni mwombaji. Mungu alimtumia Paulo. Maisha ya Paulo ni maombi. Anasema kufunga mara nyingi. Bagairi ya mambo, kufunga mara nyingi. Maisha ya Paulo yalikuwa ni maisha ya kufunga. Na Bwana alipoona akajidhihirisha kwake mpaka vitambaa viliwaponya wagonjwa. Paulo alikuwa ni mwombaji. Mwana wa Mungu ukiwa mwombaji, ndoa yako itasumbuliwa, watoto wako watasumbuliwa, kazi yako itasumbuliwa, maisha yako ya kiroho itakwenda vizuri. Kama unataka uishi kwa ushindi kwenye dunia hii, shetani ametupwa hapa. Tumebanana na shetani, lakini Mungu amekuweka kama balozi. Sheria za mbinguni unaziwakilisha hapa. Huwezi ukaziwakilisha bila kuwa mwombaji. Maisha ya maombi ni maisha ya Mkristo. Kama unavyokula asubuhi, unakula jioni, unakula mchana, unakula jioni. Maombi ili roho yako iwe na nguvu, ikue, macho ya ndani yatiwe nuru, uone vinavyoendelea. Kama Elisha alipokuwa nao vitu vinavyoendelea, lazima uwe mwombaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima uwe mwombaji. Lazima uwe mwombaji. Eliya alikuwa mwombaji. Mlima Karmeli ni sehemu ya maombi. Elisha alikuwa mwombaji. Maana Elisha alitembea na Eliya, alikuwa anamtazama kwenye kila anachokifanya. Sehemu moja alikuwa anahojiwa Gehazi, anasema, anamwambia mfalme, anampa taarifa ya mtoto aliyefufuliwa na Elisha. Anasema kulikuwa na mtu anayeitwa Elisha anayemimina maji kwenye mikono ya Eliya. Maana yake alikuwa anatembea na Eliya akiangalia kila anachokifanya. Sifa ya mwanafunzi kuvaa nira, kumtazama Yesu na kutenda kama anavyotenda. Baada ya Eliya kupandishwa, hebu tazama mafuta. Tazama yale mafuta yaliyomfunika Elisha. Lakini Elisha alikuwa akimwangalia kwa muonekano wa nje, alikuwa hapendezi. Akitembea ni kama iko hivi, kwa kila saa ni magoti. Maombi yake ni ya magoti. Ya magoti. Halafu alikuwa na kipara. Mara kwa paa wewe kipara. Wanapomwangalia wanambia paa wewe kipara. Lakini aliposema neno dubu akaja, wakaliwa maadui. Oh, ukisema neno dubu anakuja, anawala wachawi, anakula magonjwa, kila kilichokuwa kinaliwa. Bwana asifiwe sana. Zile roho zilizofunga wachawi zinaliwa, wachawi wanakuja wanaanza kuokoka. Wanaanza nao kutupa vitu vyao, kuchoma vitu vyao, wanasimama na kumtangaza Yesu. Kwa ajili ya maombi watafunguliwa hao. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Alisema neno tu, siri kubwa maombi. Alidumu kwenye neno, akafundishwa na Eliya, akawa shujaa. Alipoingia kazini, upako ni maradufu. Haleluya, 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 haleluya.
Upako maradufu. Miujiza aliyofanya Eliya 16. Miujiza ambayo imefanyika mikubwa iliandikwa kwenye Biblia. Iko mingi lakini iliandikwa hizo michache. 32 ya Elisha. Manake alidumu, alikuwa yani alifanya sawa sawa na mkufunzi wake. Sisi mkufunzi wetu ni Yesu. Nasema mkufunzi wetu ni Yesu. Mkufunzi wetu ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Sifa ya tano, sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa mtii. Mtii, mtii. Utii, unyenyekevu wa ndani. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 36. Naona maandiko mengi kidogo, kinaona kwa ajili ya kutaka tuelewe. Ndio maana nikasema nikaweka Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 30, hadi 39. Ukiwa nyumbani anza kwenye mstari wa 19. Anasema lakini hamkukubali. Maanake kuna mambo wameambiwa wakakataa. Walipotumwa wale wapelelezi waliporudi wakaleta taarifa mbaya. Akisema lakini hamkukubali kukwea huko, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu, mkamnung'unikia hemani mwenu mkisema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia, ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwaache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mlioiendea hata mkaifikiria mahala hapa. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahala pa kusimamisha hema yenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akisema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwao mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Kumfuata Bwana kwa kila neno. Sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa mtii, kulitii neno la Mungu. Kila anachosema Mungu ulifanye, kulitekeleza ni moja ya utii. Kutokutii kunatokana na kutokuamini. Kuamini Mungu alichokisema. Hao wametumwa waende wakapeleleze ile nchi. Watu 12 kutokana na kila kabila. Waliporudi wakaja na matunda, wakieleza uzuri wa ule mji na matunda yale, lakini wakaleta taarifa mbaya kwamba ile nchi ni nchi nzuri, lakini ile nchi kuna watu warefu wakubwa, wana Waanaki, na pia ile nchi kuna kuta refu mpaka mbinguni. Nasema na ile nchi inawala watu, lakini pia alisema wale watu wanavyotazama sisi kama panzi ni ishara ya kutokuamini neno la Mungu. Sababu Mungu yuko katikati yao, Mungu ndiye anayetembea nao. Lakini wao wakaacha, wakaleta taarifa za kuwavunja watu moyo, watu wakalia sana. Lakini Joshua na Caleb walisimama wakaeleza ya kwamba ile nchi ni nzuri, Na wala tusiogope wala watu, maana Bwana ule uvuli ulio juu yao umeondolewa na Bwana. Mungu amependa atupe ile nchi, atatuingiza kwenye ile nchi na tutamiliki. Wale watu kwetu ni mikate, tutawapiga. Hayo masuala ya imani. Kwa hiyo Mungu aliposikia taarifa za wale watu 10, moyo wake ukaumia na akaahidi ya kwamba hawataingia kwenye ule mji. Na kweli wale watu walioangamizwa wote jangwani, walioingia kwenye ule mji ni Joshua na Caleb, walioleta taarifa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu kitabu anasema huo mstari wa 36, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Ukimfuata Bwana kwa kila neno, haijalishi kuna mlima umesimama mbele yako, utaanguka. Bwana asifiwe sana. Haijalishi kuna mlima wowote umeinuka juu yako, ukautazama kwa ujasiri, ukaona Mungu alivyo mkubwa, ukatazama alikokutoa Bwana kwenye nchi ya Farao, ukaona ukuu wa Mungu alivyofanya mapigo 10 kwenye nchi ya Farao, ukaona Mungu alivyotenga bahari ya Shamu akakuvusha kwa miguu, ukaona Mungu alivyokulisha jangwani, umehitaji chakula akakupa mikate usiyoijua wewe. Daudi alipokuwa anamkabili Goliati alikumbuka dubu, akakumbuka simba, akajua na huyu ni kama dubu, ni kama simba. Mambo mangapi Bwana amekufanyia? Hilo unaloliona nalo litaanguka hivyo hivyo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Isaya 1:19 hadi 20. Isaya 1:19 hadi 20 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kukubali na kutii, mema inaachiliwa. Kama mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ni baraka za Mungu, inaambatana na kulikubali neno na kuambatanisha nini? Utii. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini mkikataa, anatangaza, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Upanga ni neno. Kule kuliasi lile neno, hilo hilo neno ndio linakukata. Bwana asifiwe sana. Anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Upanga ni hilo neno unalolikataa kulitii. Walipokataa kumtii Mungu kuuendea ule mji, walikufa jangwani. Waliokubali kulitii neno waliishi na wakaingia Kanaani. Mungu akupe neema leo. Bwana akupe neema leo. Bwana akupe neema leo. Haleluya. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18 utakuta kisa cha Ibrahimu na kwenda kumtoa mtoto wake aliyepewa Isaka. Ni mtoto mmoja kwenye uzee, lakini Mungu anamwambia nataka unitolee huyu. Unitolee awe sadaka. Ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Mwanzo, utasoma nyumbani kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nitakusomea mistari michache. Mistari michache nitakusomea. Mistari michache nitakusomea 15 hadi 18. Anasema 15 hadi 18, 22 22 15 hadi 18 anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, sema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia, sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana, kwa sababu umeitii sauti yangu, baraka zikatangazwa. Anasema nitakubariki.
Na uzao wako utamiliki malango za maadui zako, na watu watabarikiwa kupitia uzao wako. Kwa nini? Kwa sababu umetii neno langu. Baraka za Ibrahimu, amelisikia neno, akaliamini, akatii, akalitekeleza. Mungu akafurahi, akatangaza baraka. Haleluya. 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 Waebrania 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Waebrania 5 mstari wa 5 hadi wa 9. Tamaliza sasa hivi. Anasema hivi, Waebrania 5:7 hadi 9, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi, dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso. Alipita kwenye mateso. Mateso. Alipita kwenye mateso na bado alijinyenyekeza. Alimtii Mungu, akakubali kutemewa mate. Lakini kumbuka Biblia inasema ingawa alikuwa Mungu, akaweka yale mamlaka pembeni, akaishi kwa unyenyekevu na utii, akakubali. Na yale mateso ndio yale mkamilisha. Mstari wa 9 anasema naye alipokwisha kukamilishwa, mateso yanapokuja unakamilishwa. Kuna vitu vidogo vidogo vinaondolewa kwenye maisha yako. Mateso yanapokuja ni namna ya kuchekecha. Umewekwa kwenye chekecho, kuna mawe madogo madogo yanaondolewa. Na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu. Kwa hiyo kuna vitu amepitia na akashinda, sasa anakuwa sababu, ndio njia ya kuendea kwenye baraka. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mateso yanapokuja, endelea kutii na kunyenyekea. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Mateso yanapokuja, endelea kutii na kunyenyekea. Methali 11:29. Kitabu cha Methali 11:29. Yesu alijinyenyekea. Methali 11:29. 11:29 Methali. Kitabu cha Methali 11:29. 11:29 Methali anasema hivi. Methali, oh samani, ni Mathayo 11:29 inazungumza kunyenyekea. Inazungumza pale kwenye, utaenda kusoma vizuri, anazungumza isu ya kunyenyekea. Alinyenyekea. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu. Anazungumza unyenyekevu hapo. Filipi 2:5 hadi 9. Filipi 2:5 hadi 9. Filipi 2:5 hadi 9 anazungumza akisema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, kawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu tena alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, kwa ajili ya ule kunyenyekea. Alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni Mungu.
Ndio maana kuna mahali Mathayo Petro alijaribu kumtetea pale kwenye bustani ya Getsemane, akachukua upanga akamkata mtumwa wa kuhani sikio. Yesu alimwambia, rudisha upanga wako. Je, mimi siwezi kumwambia baba yangu akaletea majeshi ya malaika 12? Alikuwa na uwezo, lakini lazima alikuwa apite kwenye kile kikombe. Sasa alinyenyekea, akapita na akatemewa mate, na walimvua nguo, walimwaibisha kwa kila aina, kila jaribu, kama unavyoaibishwa leo. Lakini Yesu alivumilia, ingawa ni Mungu, alikuwa na uwezo, lakini alitulia. Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu ukaibishwa, ukaibishwa kabisa, ukapewa majina yote yaliyo mabaya. Kuna wakati unaweza ukanyang'anywa vitu vyako. Yesu alinyang'anywa mpaka mavazi, lakini bado alinyenyekea. Alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Mpaka mauti inampata pale msalabani. Na kauli ya mwisho aliombea msamaha. Hakuzungumza neno la kumlaani. Alizungumza, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Ni mara ngapi unapita kwenye mateso? Wakati mwingine unapita kwenye dhiki, huoni mbele, huoni nyuma. Hata Yesu alifika sehemu pale msalabani, haoni mbele, haoni nyuma. Sema, Baba, mbona umeniacha? Wakati mwingine kabisa unasema, Yesu umeniacha. Yesu, yani unamuona kabisa Bwana, unamuomba Mungu hajibu. Ametulia kimya na upo katikati ya kilindi cha mateso. Hata Yesu alifika sehemu hiyo, anamuulizia baba yake, mbona uko wapi baba? Maana tayari mikono ilishapigiliwa misumari, miguu ilishagongwa kwenye asitembee, mikono ile ambayo ilikuwa akiweka juu wagonjwa wanaponywa ikagongewa kwenye mbao, na akavuliwa mavazi yake. Aibu, aibu. Yesu alinyamaza kimya. Ndugu yangu, unaweza kupita kwenye mateso, nyamaza kimya kwenye mateso, nyamaza kimya kwenye dhiki, nyamaza kimya kwenye maumivu. Umtazame Yesu aliyeshinda pale msalabani, na aliposhinda alikirimiwa jina lipitalo majina yote, na hilo jina likitamkwa kila goti linapigwa. Lakini siri ya kupewa hilo jina, alinyenyekea, alitii, alimtazama baba yake. Kila andiko aliloambiwa alifanya, alitimiza kwa uaminifu. Hakutazama kwamba ile nafasi alikuwa nayo akiiweka pembeni, akavaa mwili kama mwanadamu, akakaa kwetu, akatukanwa, akasingiziwa, akasema huyu anatumia mapepo kwenye kuombea watu. Wakamwambia huyu hana hata elimu. Kuna watu wanakusema vibaya, huna elimu. Yesu Kristo hakuwa na elimu, lakini waliwashangaza wengi na utawashangaza wengi. Yako mambo unayapitia, hebu tumbebeshe Bwana. Tusimame tumbebeshe Bwana hayo mambo. Sifa zote hizi za wanafunzi nilizozitaja zilizotamka chache, ziko sifa nyingi, nyingine zitaendelea Jumatano. Najua unapitisha, liko jambo linalokuumiza moyo, hauoni mbele, hauoni nyuma, huoni msaada, huoni msaada. Nataka nikutie moyo, Yesu yupo. Alishabeba mateso alipomkamilisha. Leo tunamwendea Yesu, maana anastahili. Yeye alikamilishwa kupitia mateso. Aweza kutubebea, aweza kututetea, aweza kutupigania, aweza kutuponya. Alipoenda kwa Martha na Mariamu, walikuwa na kilio kikubwa, kaka yao, tegemeo lao, ndugu yao mmoja wa kiume amekufa, Lazaro amezikwa, yuko siku ya 4 kaburini. Yesu ndiye anatokeza. Alipelekewa taarifa akiwa bado Lazaro ni mzima, lakini alikuwa anaumwa. Bwana akamwambia hawezi, maana yake alikuwa yupo anaumwa. Lakini baadaye Yesu amekaa mpaka Lazaro amekufa, amewekwa kaburini. Yesu anafika, Anamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Sema najua atafufuka siku ya mwisho. Anasema mimi ndio ufufuo na uzima. Sema naamini Bwana. Martha akaondoka akamwambia Mariamu, Bwana nakuita. Bwana alikuja kwa staili ya ajabu, sio staili ya Martha. Martha alikuja akiwa mstaarabu, akiwa anazungumza kawaida. Tena alikuwa anazungumza na Bwana huku anatabasamu. Oh, nakwambia hivi, Mariamu alikuja kwa machozi. Tena maneno yake hayakuwa ya kuremba. Hakuwa anakusema Bwana sijui, aliingia yule unayempenda amekufa, machozi yakitiririka. Bwana alipoona machozi naye akalia. Watu wakasema tazama anavyompenda, mbona hakumfanya na huyu asife, mbona amefanya wengine waone? Nataka nikwambie, aliyemfanya kuona yupo hapa kufufua kilichokufa leo. Nasema yupo hapa kufufua kilichokufa leo. Lakini hebu achilia machozi yako, mwambie Bwana, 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 umechelewa. Umekaa umeona kama Yesu amechelewa. Maana wakati jaribu likiwa dogo umeona Yesu amenyamaza. Sasa hivi unaona kabisa amekata tamaa, kama ile mwanamke mwenye cheo ambaye Elisha anamwambia utapata mtoto kesho mwakani, anasema usinidanganye, usinidanganye. Maana alifika sehemu, alishafika, amefika mwisho. Anasema usinidanganye, wewe ni mtumishi wa Bwana. Lakini mwakani alibeba mtoto. Oh, yuko Yesu katikati yetu. Leo kaondoke umebeba mtoto. Leo kaondoke umebeba afya. Leo kaondoke umebeba uzima. Leo kaondoke umebeba uponyaji. Leo kaondoke umetoka na kibali na upendeleo. Yesu yule aliyemtembelea Martha, aliyemtembelea Martha, akasikia maombi ya Mariamu, akasikia maombi yako. Yesu akamwambia Mariamu, mmemweka wapi? Unajua Bwana anataka umuonyeshe hilo tatizo lako. Mmemweka wapi? Oh, Yesu ni Mungu anajua, lakini anauliza mmemweka wapi? Maana yake umuonyeshe tatizo lako. Alipowekwa Lazaro, afya yako ilikowekwa, ndoa yako ilikowekwa, kazi yako ilikowekwa, furaha yako ilikowekwa, muonyeshe hilo shimo ambalo amewekwa huyo ambaye alikuwa ndani ya maisha yako. Pigo zilikowekwa, muonyeshe Bwana. Bwana anasema hivi, wapi amewekwa? Muonyeshe palipowekwa hitaji lako. Bartolomayo alimwambia nataka kuona. Sitaki, nimeomba sana, nimepewa fedha sana, lakini sina macho, nataka kuona. Anasema umemweka wapi? Umemweka wapi? Anakuuliza umeweka wapi? Amewekwa wapi? Wewe utamuonyesha kwa habari ya ndoa yako. Hiyo ndoa nakwambia adui ameivuruga. Shetani kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Ameharibu ndoa yako. Muonyeshe Bwana hiyo ndoa yako, muonyeshe Bwana afya yako. Yeye anaponya magonjwa yote, ameponya figo za mrope, ataponya na ya kwako. Huyu binti, huyu binti, huyu binti aliyemwona huyu binti, huyu binti, huyu binti, huyu binti aliyemwona huyu binti, ribokoshi rimakanda boshika. Huyu binti aliyemwona alikuwa amekufa kabisa, haangalii, anatembea kizee, anabebwa ribo rika mashaka. Huyu binti mnamjua wenyewe. Yesu alijifunua akamwondoa kwenye shimo la kaburi. Bwana akakuondoa kwenye shimo la kaburi. Hebu muonyeshe Bwana alikowekwa tatizo lako. Hebu muonyeshe Bwana ndoa yako. Hebu muonyeshe Bwana afya yako. Hebu muonyeshe Bwana biashara yako. Hebu muonyeshe Bwana. Yesu anauliza, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Mwambie tatizo lako. Bwana anayeshughulika na mahitaji yetu, anachukulia siku kwa siku mahitaji yetu. Yupo katikati yetu, ana nguvu. Yeye ni hodari kutenda. Yeye anaponya magonjwa yote. Yeye anainua vipofu na kuona. Yeye anainua viziwi na kusikia. Matumbo sio zaa yanazaa. Aligusa tumbo la Ana, aligusa tumbo la Sara, aligusa tumbo la Mariamu, akamzaa Yesu.
Muonyeshe Bwana, haijalishi kimekufa, haijalishi ndoa yako ni kama imevunjika, amechukuliwa na mwanaume mwingine, lakini ni ndoa yako. Bwana yupo, yupo Yesu Kristo. Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu aliyeshinda. Ajidhihirishe leo kwenye maisha yako, ajidhihirishe leo kwenye kazi ya mikono yako, ajidhihirishe leo mbele ya maadui zako. Bwana anasema amekuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba. Ajidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye tumaini letu, wewe uliye ngao imara, wewe uliyejaa uzima tele, Baba, leo funua neema yako. Umesema tukitii tutakula mema nchi. Bwana, achilia mema katikati yetu kwa jina la Yesu. Afya ni mema, furaha ni mema. Bwana, achilia mema kwa jina la Yesu. Pita Bwana, simba wa kabila la shina la Daudi, uliyeshinda kifo na mauti, uliyemtetea Daudi mbele ya mikono ya Goliati, uliyemwokoa kwenye kucha za simba, uliyemwokoa kwenye mikono ya dubu, upo katikati yetu Kristo. Tunakuabudu wewe, tunanyenyekea kwako Kristo. Jifunue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesema Bwana, nikiwa ndani yako, neno lako likiwa ndani yangu, niombe jambo lolote. Kristo, nakusihi kila aliyekuwa mahali hapa Kristo, Bwana akabebe Samueli leo, akakutane Bwana na ushindi. Baba, simama, tetea afya yake. Baba, tembea kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mateso, nakataa magonjwa ya UTI, nakataa malaria kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, hebu tamka, hebu tamka kama Mariamu. Mariamu aliachilia machozi, analia mbele za Bwana. Bwana akalia naye, sema mmemweka wapi? Alipoonyeshwa alimuita Lazaro, akatoka kaburini. Nasikia sauti ya Bwana ikiita uponyaji, nasikia sauti ya Bwana ikiita baraka, nasikia sauti ya Bwana. Kandabokos rikamakoria. Oh Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Bwana wa majeshi. Oh, wewe ni Mungu, ni hodari wa vita, ni hodari wa vita, ni hodari wa vita, ni hodari wa vita. Umesema vita sio vyetu, vita ni vyako Bwana. Ingia vitani upigane kwa jina la Yesu. Chukua ngao yako, chukua kigao, chukua upinde, pigane na maadui zetu kwa jina la Yesu. Pigana na watesi wetu. Magonjwa ni watesi, umaskini ni watesi, kwa jina la Yesu Kristo. Uliyempigania Mordekai, Bwana simama. Uliyopigania Wayahudi wakati wa amani, simama Kristo. Na yule waraka ambao adui ameandika leo kabadilishwe, leo kabadilishwe. Waraka wa magonjwa ukabadilishwe, waraka wa mauti ukabadilishwe, waraka wa umaskini ukabadilishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukombozi, ukombozi ukaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea furaha kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea baraka. Aliyetamka baraka mbele ya Ibrahimu baada ya kutii sauti ya Bwana akataka kumtoa Isaka. Bwana akubariki leo. Pakatoria ribo rikamasi rikabo sandaba. Hebu mshike mmoja mikono, shike jirani yako wawili wawili. Hebu muombe huyo jirani yako, hebu muombe huyo jirani yako, hebu muombe huyo jirani yako, hebu muombe huyo jirani yako. Tamka neno kwa ndugu yako, tamka neno, neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno kwa jina la Yesu. Mikono hiyo Bwana ukaipake mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tembelea hiyo nyumba, tembelea hiyo ndoa, tembelea Bwana hiyo afya, tembelea maisha ya kiroho. Wainue watoto wako Mfalme, wafanye kuwa mashujaa kwenye ulimwengu wa roho, wavike silaha na uweza katika Mungu kwa jina la Yesu.
Mtu kule. Tamka, tamka. Hebu kataa magonjwa. Hebu kataa magonjwa. Hebu kataa umaskini. Kataa. Bwana Mungu wetu ni tajiri. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, dunia na vyote vijazavyo. Kataa umaskini, kataa hiyo roho fukara, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa roho ya kukataliwa. Ikataa hiyo roho, ikataa roho kukataliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa roho mauti, kataa mauti, kataa roho mauti, kataa roho mauti, kataa mauti, kataa mauti kwa jina la Yesu. Mauti, wapi kutisha kwako? Mauti imemezwa na uzima. Anayetazama kwa njia yote mtandao, natamka uzima juu yako, natamka uwe kwa huru, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Neno la Bwana li hai, neno la Bwana li hai, neno la Bwana lina nguvu. Ulituma neno lako na kuondoa watu katika maangamizo yao. Pokea uzima unayotazama, pokea uzima, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Mateso yako Bwana ayameze, afunue uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo achia kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la wewe pepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui naharibu kwa nguvu ya msalaba. Wewe mateso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka kwa huru,